Mambo vipi mwanamichezo na mfuatiliaji wa Mawengi TV, karibu sana tuendelee kuzungumza taarifa za michezo ambazo zimechukua nafasi kubwa kunako maeneo tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi leo tutaanza kuigusia kikosi cha wananchi Young Africans ambao wao rasmi leo kupitia kwa afisa habari wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe wamezindua kampeni yao ya GSM Day ambapo kampeni hiyo ni maalum kabisa kuelekea mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama, mchezo wa marejeano utakaopigwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 12 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kitu gani ambacho wao wamekitazama na tiketi tayari zaidi ya 40,000 tiketi za mzunguko zikiwa zimeshanunuliwa. Kilichopo ni wewe mwananchi na mfuatiliaji, kama unatamani kwenda kushuhudia mchezo huo, kuchukua jezi yako alafu na kutinga. Mimi imetokea hivyo. Mimi sina la kuzungumza, ninaye mchambuzi wangu hapa ndani Super Mido Sise ambaye utakuja kuzungumza naye hamasa hii na siku hii kuipa maalum kama iwe siku ya mwekezaji wa kikosi hicho na mdhamini mkuu wa kikosi hicho GSM Ghalib Said Mohamed, watu wakimtambua hivyo, lakini jina la umaarufu na linalompa ugali mjini ni GSM. Bana, mimi ni Benedict Msana, nyuma ya kamera ipo Gudu Kimwete, lakini ninaye mchambuzi wangu hapa Super Mido Sise, tunaenda kuzungumza naye bana. Wananchi tayari jambo lao limefana, limetambulishwa. GSM Day kwanza inaenda kuongeza nini kuelekea mchezo wenyewe tarehe 20, lakini vile vile kitu gani wamekitazama mpaka tiketi zinakuja zinanunuliwa kwa kiasi kile pale?
Ya, kwanza unajua katika mpira wa miguu kuna vitu vinaitwa hamasa. Unavijua? Kwa hiyo kwangu mimi natukuona kwamba itaenda kuongeza chachu au spirit ya upambanaji kwa wachezaji kwa sababu tayari bahati nzuri tu kwamba siku ambayo imepewa uzito ni siku ambayo ya mdhamini mkuu ambaye anaheshimika sana klabu ya Yanga, na pia na yeye ndio amehusika kuleta wachezaji wengi sana hapa nchini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wachezaji wataamini yes kwamba huyu mtu ambaye kapewa siku yake leo ni siku ya kumheshimisha, kwa maana kwamba Yani apewe maua yake kwa kwanza, yeye ndo katuleta sisi hapa.
Apewe maua yake.
Pia tusingeweza kucheza mechi kama hizi tuwa katika nchi bila yeye. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye anaheshimika sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi naona kitu ambacho kitaweza kuongezeka zaidi kwa wachezaji wa Yanga, kwanza kuna vitu viwili. Cha kwanza ni kuamini kwamba yes, tunatakiwa kuvuka kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Tunavuka vipi? Leo au siku ya mechi tunatakiwa tupate pointi 3 ambazo zitatupa sisi matumaini, kwa sababu tukipata pointi 3 tutakuwa na pointi 5 Tajiri atafurahi.
na tajiri atafurahi.
Lakini pia unaangalia hapo hapo baada ya pointi 5, hata kama tunaenda kumwombea dua fulani afungwa au draw, tayari sisi kibindoni tuna pointi 5. Pointi ambazo zinaweza kutufanya sisi tukaongeza pointi 2 au pointi 3 zingine tukaweza kuvuka kwenye kundi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho wanacho wachezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, na najua uongozi wa Yanga unahangaika sana kuzungumza nao wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi au kwenye sehemu hata kwenye chakula, kuna nini. Kuna asubuhi nilikuwa nafanya mazungumzo na mtu mmoja anaitwa Jimmy Kindoki. Aliniambia kwamba yes, mshikaji wangu sana. Aliniambia kwamba hapa saizi kwa mida ya saa 4 hivi, akasema saizi hapa tupo tunapata chai. Chai ambayo hapa katika ukumbi ambao tupo tayari imeshafika GSM hapa. Kuna engineer Hersi Said kwa wachezaji wa zamani wamekuja kuongea na wachezaji kwamba kitu kama hichi kifanyaje kinatakiwa kifanyike kama jinsi ambavyo tunataka sisi kama viongozi, kwa sababu tukifunga mechi inayofuata hatutakuwa na nafasi tena, kwa maana nafasi itakuwa finyu sana kwetu. Lakini kama tukiweza kushinda basi tutafufua yale matumaini ya kupata pointi 5 na kuweza kusonga hatua inayofuata. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitakaenda kuongeza hamasa, kwanza moja kama nilivyozungumza mwanzo, ni kuhakikisha wanampa heshima mwekezaji mkuu wa club, mwekezaji ambaye yeye ndio ameleta furaha ya Young Africans kwa sasa hivi. Sasa hivi mashabiki wa Yanga wanatembea mtaani wanatamba, wanapiga kelele za hapa na pale, hiyo yote kutokana na GSM. Kwa hiyo bila GSM furaha ya Yanga isingerudi. Sasa wale wachezaji GSM anapewa maua yake na kina nani? Ni wale wachezaji ambao wapo kwenye siku ya mechi ya Medeama na ambao yeye binafsi amehusika kuwaleta pale, kwa sababu wanaamini kabisa tukisema tufungwe leo basi tutakuwa tumemdhalilisha kiongozi wetu na siku yake ni leo, na tajiri anatoa maokoto.
na tajiri anatoa
Kwa hiyo kitakachoenda kuongezeka zaidi ni upambanaji kwa wachezaji na kujua kipi wanachokihitaji.
Sawa, Yanga amekuwa akifanya hivyo kwenye sasa hivi ni takriban mechi ya tatu, mechi ambazo wanaona ni mechi muhimu sana kwa upande wao, wanajaribu kutengeneza Polisi yao kuelekea mchezo huo. Pengine sasa hiki ambacho kimefanywa na kimeendelea kufanywa na idara ya habari nikisema kwa upande huo kuna Ali Kamwe, kina Privadinho na kina Aliwa Abdulaziz, kina Aliwatani wale. Imewasaidia, kuna asilimia inawasaidia au tunasema inakuwa ni siku ya kunogesha tu?
Wale kila mmoja yupo pale kwenye klabu ya Yanga.
Yaani kwenye kampeni hizi tatu zote hizi.
Yes, na maana kuja hapo. Wale wapo kwenye kampeni za Yanga, kila mmoja ana play part yake. Ali Kamwe na play part ya ofisa habari, si ndio? Lakini huyo Alwatani nani?
Alwatani yule Abdulaziz.
Abdulaziz na play part yake ya kuzungumza na wachezaji baada ya mechi. Yaani ukitaka kufuatilia au ukitaka kupata mazungumzo ya wachezaji, makocha, viongozi baada ya mechi husika ni yule bwana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo moja anachokifanya ni kwamba yule ana play part yake kuzungumza na wachezaji. Kwa maana kama kulikuwa kuna shida kwenye mechi fulani au kulikuwa kuna mgogoro kwenye mechi fulani, mashabiki wa Yanga wengi wanajuaga kupitia pale, si ndio? Na yeye pia anahusika pia kutoa hamasa kwa wachezaji kuweka katika mechi inayokuja.
Ndio.
Lakini mtu mkubwa anayetazamwa hapa ni Ali Shabani Kamwe. Tafsiri ya afisa habari siku zote
Yaani ndo bosi wa nanili wa idara.
Yes, wa idara ya habari na mawasiliano. Lakini kinachomfanya afisa habari, tafsiri ya afisa habari ni kuisogeza timu mikononi mwa mashabiki na kurudisha imani ya mashabiki ambayo ilikuwa imepotea kwenye timu husika. Ndio maana wewe unaona kuna timu fulani wanasema watu ni mbovu, lakini kutokana na afisa habari wake jinsi anavyoendelea kupambana, anazidi kurudisha kwenye mikono ya mashabiki na kuamini yes, timu yetu sisi ni kipindi cha mpito. Kwa hiyo anachokifanya Ally Kamwe, kwanza amekuwa ni mshauri sana vitu vya maana sana ndani ya klabu ya soka Young Africans. Pili, amekuwa ni mtu ambaye anachangia mafanikio makubwa sana kwenye uongozi wa Yanga kwa maana ya kuzungumza na mashabiki, kuwatoa katika scenario ambazo walikuwa wanazisikia huku nje na kuwaleta kwenye uhalisia wa klabu husika. Lakini pia anatetea taasisi ambayo imemwajiri imemweka pale. Lakini pia hapo hapo anatumia nafasi hiyo kutoa hamasa na morali kwa wachezaji ili kuweza kufanikisha ambayo wanataka uongozi. Shaban Ali Kamwe anaweza kale tukasema bwana yes, GSM imetaka tufanye kitu kimoja mbili tatu, hata kama hajazungumza, lakini tayari anajua kwa sababu nikisema kusema jina la fulani kila mtu ana suggest hilo swala, lakini inaweza kuwa sio kweli, lakini kutokana kwamba anataka kujenga morali ya wachezaji na anachangia mafanikio.
Kila mtu anaamini kwamba pale.
Kwa hiyo kwangu mimi nikisema Ally Kamwe ni mtu ambaye anachangia mafanikio ya Yanga kwa hizi ambazo anazifanya GSM Day, na nawaza kwamba huenda wazo hili kutoka kwake yeye, kama jinsi ambavyo wazo kutoka kwa Baka Day, jinsi ilitoka kwake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hizi scenario, kwa hizi hamasa anazoleta ndogo ndogo zinazidi kuongezea kitu Yanga kwa maana ya upambanaji.
Ndio.
Upambanaji unaongezeka kwanza kwa wachezaji, lakini pili kama mpa jina la mchezaji siku husika pia anaongeza spirit inaongezeka.
Inaongezeka hamasa. Turudi kwenye issue ya kununua tiketi. Mwekezaji na mdhamini, tuseme mdhamini, sio mwekezaji, mdhamini. Ambaye tunasema mdhamini mkuu ameshanunua tiketi zile za mzunguko zote zimeshaisha, na ni siku ambayo wameitengeneza special kwa ajili yake. Mashabiki pengine Yanga walitarget kitu gani tukiachana na hamasa ya wachezaji? Kwa mashabiki huko target kitu gani siku ya mechi yenyewe kwamba inapigwa katikati mwa wiki, au kuna kitu ambacho tunasema kibiashara amewekeza hapa, tuseme labda milioni 150 aje apate bilioni 2.
Kwanza ukiangalia kwenye mechi ile, licha ya kununua tiketi 45,000 za mzunguko, lakini bado pia unakuta katoa hamasa kwa wachezaji na kutoa morali kwamba tukishinda mechi hii hapa, mimi kama mwekezaji mdhamini tatoa shilingi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema kitu kimoja kwamba kwanza ametarget kwenye namna ya ushabiki. Kila shabiki anastahili kuja kuiangalia Young Africans. Kuna mwingine anaweza kusema Jumatano ya leo sina pesa, nitegemea nitapata pesa Jumamosi. Si ndio?
Jumamosi ndio.
Kwa hiyo ningeenda kuiangalia timu yangu, lakini kwa kuwa nimekosa pesa basi sina jinsi lakini kakusogezea pale uwanjani, sogea.
Ningoje nikae tu nisikilizie. Ndio.
Gharama yako ni kama unatoka Bunju kuja Temeke, gharama yako ni 600 mpaka 500. Si ndio? Kwa tu uwanjani labda uje na 2000 na 3000 kwa sababu ya kula, si ndio? Lakini kwa hiyo anachokifanya GSM kwanza ni kuisogeza timu kwa mashabiki na kuwachukua mashabiki kuleta kwenye timu yao, kwa sababu wanaamini kabisa bila hawa wachezaji hawawezi kuwa na spirit ambao sisi kama club taasisi tunaitaka.
Ndio. Ndio.
Yanga tunashuhudia katika mechi zake za hivi karibuni akiwa anacheza nyumbani, hususan uwanja ukiwa umejaa, kuna namna fulani Yanga anacheza mpira wake mzuri ambao tunauona.
Mpira wake mzuri.
Lakini pia kuna namna fulani Yanga anapata matokeo chanya ambayo tunayaona. Kwa hiyo sasa GSM katageti sehemu moja kwamba nikisema Jumatano hii siku ya mechi, kwa namna yoyote ile kwanza itakuwa ni siku ya kazi, si ndio? Lakini pia kuna wengine tunazoea Dar es Salaam, tunajua kuna wengine wanapata pesa siku hadi siku, kwamba ana target Jumamosi kwa Jumapili, Ijumaa kwa Alhamisi, Anapata pesa.
Ndio.
Kwa hiyo anataka alichokifanya GSM, hata wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuja kutoa 5,000 kuitazama Young Africans ikiwa anacheza kwa bingwa, anamruhusu aje aingie bure, aje aishuhudie timu yake kwa mapenzi yake, kwa macho yake mwenyewe, ikitengeneza historia mpya kwamba ni timu ambayo ilikuwa inadharauliwa na timu ambayo haikuwa inapewa nafasi kubwa sana kwenye kufuzu kundi hili.
Ikitengeneza historia mpya.
Kwa hiyo huenda nafasi ya kufuzu ikapatikana pale na huenda nafasi ya kutokufuzu pia itapatikana pale, lakini ninavyojua Young Africans kwenye mechi za nyumbani uwanja umejaa, chochote kinaweza kikatokea, na ndio maana nikasema tukiangalia GSM kwamba kwanza timu na pointi 2, si ndio, kwenye kundi, na kila mmoja kashashusha matumaini yake juu ya Young Africans. Lakini pili, timu inahitaji pointi 3 ili iweze kufuzu, ili kufufua matumaini ya kufuzu robo finali. Lakini tatu, kuna mashabiki ambao uwezo hawana siku husika, kawasogeza waje waangalie mechi.
Waangalie mechi.
Kwa hiyo na ninachokuona mimi kitu kingine ni kwamba amefanya kitu bora, kitu kizuri na kitamlipa.
Ndio.
Kwa mimi ninachoamini kitamlipa, kwa sababu wale wachezaji wanaamini kwamba bosi kama kujitoa kwa sababu yetu sisi.
Kitamlipa. Kwa nini sisi tusitoe?
Kwa nini sisi tusitoe? Katupa kila kitu. Received ni kwetu sisi. Turudishe kwa bosi. Lakini shabiki pia anakuja uwanjani anaamini kabisa kwamba napokwenda uwanjani ili nimfurahishe tajiri aliotoa pesa yake kutununulia sisi tiketi, nishangilie mwanzo Na ndio maana Yanga amesema kwamba unapokwenda uwanjani ili kuweza kujenga heshima ya GSM, lazima uwe ndio umevaa jezi yao ya Yanga ambayo ina nembo ya mdhamini, ili kuonesha wazi kabisa kwamba una appreciate uwezo wa mdhamini na una appreciate kitu alichokifanya mdhamini, na pia kwa wachezaji pia na mashabiki watakiwa warudishe fadhila kwa mwekezaji kwa kutoa pesa zake kununua tiketi zote hizo.
mwisho.
Lengo ni nzuri tu kuwafanya Yanga wapate ushindi katika mechi yao, lakini kumfanya shabiki ambaye halikuwa hana pesa na wala uwezo wa kuja kuiangalia akaja kuiangalia. Huenda kuna wengine ndio mara ya kwanza watakuja kuiangalia Yanga.
Yanga inacheza.
Kwa hiyo tukapata fursa nzuri sana.
Sawa, mtazamaji, ni uchambuzi wa kile ambacho kimefanywa hii leo na kimetangazwa hii leo na idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha wananchi Young Africans kupitia kwa Ali Shabani Kamwe ambaye yeye ndo mkuu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano, akiwatangazia wananchi kwamba vitu vya mzunguko kuelekea mchezo wao dhidi ya Medeama tayari vimeshauzwa na vimeshalipiwa. Kilichopo ni wewe na uzi wako kutinga uwanjani na kwenda kushuhudia leo historia mpya ikiandikwa.